Hili ni gari ambalo linatumika katika kuwabebea watalii mbalimbali ambao wanakuja kufanya utalii kwenye eneo hili la hifadhi ya taifa ya Mikumi ambayo inapatikana mkoa wa Morogoro. Unaweza ukaona hili ndo gari lenyewe, na mimi ndo nashuka ndani ya gari nikiwa sehemu ya mtalii wa muda tu kidogo. Unaweza ukaona gari zuri, gari kubwa. Kwa hiyo watu wetu wakija, basi moja ya gari ambalo linatumika katika kwenda kutazama vivutio mbalimbali vya utalii ni gari lile pale. Kama unavyoona mtazamaji wangu, magari yanaingia kama hivi, barabara nzuri, lakini kama unavyoona mengine yanatoka ndani ya hifadhi yanakuja katika barabara kubwa kama hivi unavyoona. Barabara ni nzuri na miundombinu. Labda tukapiga stori kidogo na dereva, yeye anatuambiaje kuhusiana na hifadhi yetu. Kwa hiyo atajitambulisha yeye ni nani na shughuli gani ambazo wanazifanya. Karibu dereva.
Habari za leo.
Nzuri.
Naitwa Mohamed Ali Kiondo.
Ndio Mohamed, labda kwa kifupi sana wewe ni nani na labda shughuli zako kubwa ni zipi?
Mimi ni tour operator na ni guide vile vile.
Ndio.
Yeah.
Kwa maana ni mtu ambaye unahusika zaidi na watalii wetu.
Ndio.
Labda unaizungumziaje hifadhi yetu hii ya taifa ya Mikumi kwa kifupi?
Mikumi ni kinzuri.
Ndio.
Wanyama wanaonekana kwa wepesi zaidi.
Ndio.
Ni paki ambayo unaweza kuingia muda wote kwa mwaka, wakati wa mvua, wa jua ya. Yes.
Labda mmepewa jukumu kubwa au mmepata jukumu kubwa la kuzunguka na watalii wetu, labda wakisha talii mnapata nafasi ya kupiga nao stori na wanazungumziaje hifadhi yetu?
Wanafurahi.
Ndio.
Wanafurahi.
Ndio.
Yeah.
Labda wito wako kwa Watanzania na ushauri wako labda kwa serikali, kipi kiboreshwe na Watanzania unawaambiaje?
Watanzania ningefikiri ni time ya wao kuja kutalii na wenyewe kwa sababu ni jambo zuri.
Ndio.
Ya wanyama wapo na nature always inakuofa vitu tofauti tofauti.
Ndio.
Kwa ni jambo zuri kwa Watanzania kutembelea.
Bana, umemsikia dereva ambaye yeye zamana kubwa sana ni kuweza kuwaongoza watalii kupitia gari hii ambayo mimi nimepanda. Kama unavyoona tuko na ndugu zetu huku wazungu wenyewe ambao ndo wanakuja kutalii hifadhi yetu hii ya Mikumi. Yes, how are you?
Fine, thank you.
How you feel?
It's a very nice park, and we have seen a lot of animals and yes, the elephants and the giraffes and the lions and the leopards and all things. Yeah.
How you enjoy?
Yes, a lot. Yes.
Yes, madam. Tell me.
What?
Good.
Good, yes.
Okay. How about Mikumi National Park?
Very nice.
Very nice.
Yeah, beautiful.
Yes. Are you enjoy?
Yes, the lion, the leopard, the elephant, the giraffe, and more, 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 more.
Okay.
Yeah.
Oh, condition?
It's hot, oder was? It was hot.
Yeah, In Switzerland now we have 5 degrees.
Yeah.
Okay.
Yeah.
But comfortable even so.
Yeah.
Right?
Okay, yes.
Okay, thank you. Yeah, basi mnaweza mkaona watazamaji wetu tukipiga story hapa na watalii ambao wamekuja kutembelea hifadhi yetu ya taifa ya Mikumi. Umeweza kuona tumeweza kuzungumza mawili matatu jinsi wanavyojisikia, lakini kikubwa wamesema ni hifadhi ambayo iko vizuri na wameweza kuenjoy, wameona simba, wameona tembo pamoja na wanyama wengine, au sio bana? Kwa hiyo bado tunakuletea mambo mazuri kutoka kwenye hifadhi yetu hii ya taifa ya Mikumi. Unaweza ukaona magari ndio yanatoka, umeona bwana, na nilikwambia kwamba miundombinu iko vizuri kama hivi unavyoona, na wanafurahi na wazungu wanasema ni mara yao ya kwanza kufika kwenye hifadhi yetu hii ya taifa ya Mikumi. Kwa hiyo endelea kubaki na sisi, bado tutakuletea mambo motomoto yanayohusiana na hifadhi ya taifa ya Mikumi.